Hola.
Naam, habari ambazo zimetufikia hivi sasa ni habari ambazo kwa kweli si habari nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na pia kwa wadau wa mpira nchini Tanzania. Na hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira Tanzania Football Federation Cup. Taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepokea taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Africa CAF ya mchezo wa raundi ya awali ligi ya mabingwa CAF Champions League na kombe la shirikisho Afrika CAF kuchezwa bila watazamaji uwanjani. Tayari TFF imefanya mawasiliano na klabu zote zinazoshiriki kuwapa maelekezo. Tunaendelea na jitihada kuhakikisha tunakubaliana na masharti ya CAF kuhakikisha mechi zinazofuata zinaruhusiwa kuingiza watazamaji. Ni vyema klabu zifuate masharti hayo kama ilivyoelekezwa. Tanzania inawakilishwa na Simba, Yanga ligi ya mabingwa na Azam FC na Biashara United katika kombe la shirikisho. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Ya, hiyo ndio habari ambayo tumeipata sasa hivi. Kwa hivyo mechi ya Yanga itakuwa haina mashabiki na pia mechi ya Azam FC itakuwa haina mashabiki, lakini jambo la kusikitisha kidogo ni kwamba hakuna kitu cha kusikitisha ni kwamba Young Africa wao walishatangaza mpaka kiingilio kwamba mashabiki wataingia uwanjani. Kwa hiyo kuna double standard hapa ambayo nafikiri haiko sawa kabisa. Double standard ambao wa Yanga wenyewe waliposti. Kwa hiyo sasa double standard kidogo, kwa sababu mwanzoni waliposti kwamba mpaka viingilio uwanjani Yanga wenyewe, lakini mambo yamekuwa sivyo. Mambo yamekuwa sivyo ndivyo. Kwa hivyo sasa mechi hiyo itakuwa haina mashabiki rasmi sasa kutoka taarifa la shirikisho la mpira Afrika CAF. Na hapa kuna taarifa ya Yanga pia, na wao wamejaribu kusema kitu. Najaribu kucheki ili niweze kuona kwamba Young Africa na wao wamesema nini kuhusiana na taarifa hii, kwa sababu tayari kuna double standard ambayo inaonekana kati ya shirikisho la mpira na Young Africa, lakini nafikiri Young Africa ameshafahamishwa. Sasa hizi ni taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, kadhalika na kwa familia ya wapendwa wa mchezo wa mpira wa miguu na soka nchini Tanzania. Soka nchini Tanzania kuwa imepokea taarifa juu ya mashabiki kutokuruhusiwa kuhudhuria mchezo wetu na Rivers United FC kutoka nchini Nigeria siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu ni kuwa Tanzania bado haijafikia viwango vya CAF juu ya protokali ya usimamizi wa ugonjwa wa COVID-19. Ifahamike kuwa klabu ilifanya jukumu lake la kutangaza viingilio kwa sababu kuu mbili. Sababu kuu mbili. Mosi ni kuwa moja ni kuwa wenyaji wa michezo kama huu na wa kimataifa unaambatana na gharama za fedha ambazo moja ya njia ya kuzirejesha ni kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuhudhuria uwanjani. Pili ni imani yetu juu ya umuhimu wa mashabiki kuwa sehemu ya mchezo na pia kupata burudani ya kuona timu yao ikicheza. Tumepokea taarifa hii na tunapenda kuwasihi wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kuwa watulivu na kufuatilia timu yao pendwa ikicheza katika runinga kwa kupitia Washiriki wetu Azam katika chaneli ya Azam Sport HD. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote ambao utakuwa umejitokeza kufuatia kuchelewa kutoa kwa taarifa ya mashabiki kuruhusiwa ama la, suala ambalo tumekuwa tukifuatilia. Kwetu sisi, mbali na kuthamini upendo wa mashabiki uwanjani, tunalizika kama klabu kuheshimu kanuni na taratibu zinazoendeshwa mashindano haya ambayo sisi ni washiriki na wanachama. Asanteni sana na kila laheri kwetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Hii ni Yanga. Kwa hivyo huu ni ukurasa wa Yanga na umetamka wazi na wenyewe kwamba wamepokea taarifa hizo na wameeleza sababu za wao kutangaza bei. Sababu ya kwanza kama nilivyosema kwamba ni moja ya njia ya kujiingiza kipato, kwa sababu michezo ni gharama pia, kuna gharama ambazo zinatumika. Kwa hivyo kitendo cha mashabiki kwenda uwanjani na kulipia tiketi, basi ni moja kwa moja wanakwenda kujiingizia kipato wao kama klabu. Lakini sababu ya pili ni kwamba wanaamini kwamba mchezo, mashabiki wana muhimu mkubwa sana katika mchezo. Kwanza wanakuwa wanaposhangilia basi wanavutia wachezaji kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba wanacheza mpira mzuri. Kwa hivyo ni sababu hizo mbili ambazo wameweza kuzitaja. Kwa hivyo sasa hakuna double standard. Yanga inafahamu hilo na imeweza kuposti na kutoa taarifa kwa mashabiki wake kwamba mchezo huo dhidi ya Rivers United utakuwa hauna mashabiki siku ya Ijumaa mosi. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Kwa hivyo sasa ni rasmi kwamba mchezo wa Yanga utakuwa hauna mashabiki, na ameshaeleza kwamba wanatakiwa watizame katika chaneli gani. Azam Sport HD ndio wanatakiwa watizame hiyo mechi yao. Lakini pia wametoa sababu za kuchelewa kutoa taarifa hiyo kuhusiana na hilo. Sema wao kwamba wamechelewa kutoa taarifa kwa sababu tayari walikuwa wanafuatilia. Kwa hivyo ndivyo sasa ameshatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo mechi hiyo haitokuwa na mashabiki. Kwa hiyo usiende uwanjani, baki nyumbani, angalia kwenye runinga yako. Mechi itaonyeshwa live kupitia Azam HD. Kwa hivyo utatizama kupitia Hachamu ya Azam HD. Lakini TFF wameeleza wazi wataendelea kushirikiana na shirikisho la mpira Afrika CAF kuhakikisha kwamba mechi zijazo basi ziwe na mashabiki, yani ziruhusiwe mashabiki kuingia uwanjani. Kwa sasa ni hayo tu, tusubiri kuona nini kitajiri. Kama kuna taarifa zingine basi tutakujuza moja kwa moja kuhakikisha kwamba unapata habari hizo hapa hapa Real Media. Kwa sasa unaweza kusubscribe na kuangalia video zingine. Bye bye.